Habari wapendwa katika Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yako Mophat Mwanjala hapa. Leo napenda tukumbushane juu ya neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 51. Tutasoma mistari michache pale na kutafakari kwa pamoja, na tutaingia katika maombi ili tuweze kukamilisha ibada yetu fupi hii. Tuende tuombe kwa Mungu kwa sababu ya neno. Roho Mtakatifu mwenye uwezo na nguvu, tunakusihi kwa sababu wewe ndio mwalimu na wewe ndio kiongozi katika nyanja hizi. Tunakukaribisha katika somo hili, tujifunze, tukue, tupate nafasi. Wewe ndio mwalimu, kuna mwalimu aliye bora zaidi yako. Karibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ni mwandishi Daudi ameandika akisema, E Mungu unirehemu. Ameanza na rehema Daudi. Mimi si mtaalamu wa Biblia kwa maana ya si mtu theolojia na historia na chimbukizi, lakini nikija kwenye sura hii ya sura ya 51 ninaona neno la Mungu linaloelezwa kupitia Daudi juu ya habari ya rehema. Lakini naona ufunguo hapa na kanuni ndogo tu za ufunguo hapa. Kumbe nagundua kitu, Mungu anaporehemu anarehemu sawasawa na fadhili zake. Kuna rehema za Mungu ambazo zinatokana na fadhili zake. Mungu anatupa rehema kwa kutufadhili tu. Fadhili zake pekee ndizo zinazotukurubia au zinazotuhakikishia sisi rehema. Lakini pia anaenda mbele anasema, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kwa hiyo Mungu anaturehemu kwa sababu ya fadhili zake, kwa sababu ya wingi wa fadhili zake. Lakini pia kiasi cha wingi wa rehema zake anayafuta makosa yetu. Rehema, fadhili, rehema, makosa, rehema, fadhili, rehema, makosa. Tunapata rehema kwa fadhili za Mungu. Kwa makosa yetu yaliyo mengi sana, Mungu anaturehemu. Kwa makosa yetu yaliyo mengi sana, yanafutwa yale makosa kwa rehema za Mungu. Na rehema za Mungu hizi ni zipi? Na rehema za Mungu tunaziombaje? Ukisoma hii sura ya 51 vizuri, utagundua kwamba kuna kila sababu sisi kama Wakristo, pamoja na mambo mengine yote ambayo tunamwendea Mungu tunamwambia, pamoja na kumwambia Mungu juu ya mambo tunayoyataka, pamoja na kumwambia Mungu juu ya mambo ambayo tunayatamani katika uzuri na ubora wa kukua katika yeye na katika majibu na mambo mbalimbali ya maisha, lakini inatupasa pia kuwa wazi mbele za Mungu, kutenga muda maalum mbele za Mungu, muda ambao hautokuwa na mambo mengine, muda ambao utaheshimu uungu wa Mungu, muda ambao utaheshimu uungu wetu, kwa maana ya kwamba Mungu ni mtakatifu sana na sisi ni watakatifu pamoja naye, lakini utakatifu wetu unatokana na yeye, na kwa sababu yeye ndiyo mwanzo wa utakatifu na ni mwisho wa utakatifu, sisi utakatifu tulionao unatokana na yeye, na utakatifu wetu wakati fulani unakutwa na changamoto, na ndio maana wakati mwingine tunafanya makosa, tunatenda dhambi, tunafanya uovu, tunafanya mambo ya kila namna ambayo yanatufanya tunatoka katika uso wa Mungu vizuri, na hivyo Tunarudi upya tena na kutaka rehema za Mungu. Tunapohitaji rehema za Mungu, huyu Mungu kuna namna ya kumwendea. Ndio maana nilikuja kusoma hii Zaburi ya 51 literally. Mstari wa kwanza tu unaeleza mambo mengi sana. Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako ufute makosa yangu. Rehema za Mungu kama nilivyosema awali zinatokana na fadhili alizokuwa nazo, na haijalishi ni makosa ya namna gani, Mungu bado anaturehemu. Makosa yetu yakiwa mengi sana, Mungu anafuta na wingi wa rehema zake. Kuna wakati tunahangaika juu ya mambo fulani fulani katika roho na katika mwili, lakini kinachohitajika, kitu cha muhimu sana, ni kumwomba tu Mungu rehema. Mungu akiturehemu kutokana na fadhili zake zilizokuwa nyingi, na akiyafuta makosa yetu kutokana na rehema zake ambazo ni nyingi, tuna uwezo wa kupita na kushinda na kuvuka mambo mengi. Sasa rehema na kweli ndio vitu ambavyo Mungu anavitaka. Mfano, Daudi aliyasema maneno haya, lakini hakuishia hapo, akaja akasema tena, anasema unisafishe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ni mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Narudia kwanza mstari wa pili. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na ya kuwa safi utoapo hukumu. Kusoma tu mistari michache hapa unagundua kwamba Daudi alikuwa ni mtu wa kujiachia mbele za Mungu. Hakuwa mtu wa kona kona na ujanja ujanja. Alipogundua kwamba amemkosea Mungu, akamwambia katika ukweli wake wote kwamba Mungu, katika uovu wangu wote, katika dhambi zangu zote, unisamehe kabisa. Hatuna haja ya kwenda kufanya argument tunapoongea na Mungu. Tuna haja ya kupeleka mahitaji yetu jinsi yalivyo tunaposema na Mungu. Napozungumzia argument, kwa maana napozungumzia majibu, kwa maana nataka kusema kwamba hakuna haja ya kupiga kona kona mbele za Mungu. Hata kama tunataka kuficha dhambi kwa ndani sana, Mungu anaijua na anaiona na anaifahamu. Alafu Mungu anajua kwamba tuna udhaifu, na ndio maana inatubidi tuombe toba, tuombe rehema, tusafishike mbele zake. Mwenye haki anaweza kuanguka mara saba na kuamka tena. Na huyu ni mwenye haki ambaye anaanguka mara saba na kuamka tena. Lakini Mungu anasema anapendezwa na kweli, kweli itokayo moyoni. Huyu Mungu anapendezwa na kweli ya ndani, anapendezwa na dhati ya ndani. Unaweza ukajiassess ukaona kwamba pengine una makosa, pengine hujatenda uovu wowote ambao unafikiri unahitaji kumwambia Mungu akurehemu. Lakini nikwambie, viwango vya mahusiano na Mungu vinatofautiana kati ya mwamini na mwamini.
Liko jambo ambalo unaweza ukalifanya wewe ukaendelea kuwa sawa, lakini jambo lingine mtu mwingine akalifanya ambaye ana mahusiano na Mungu kama wewe akalifanya lisiwe sawa, kwa sababu ya kiwango cha kujua siri za Mungu, kiwango cha kukaa karibu na Mungu, kiwango cha kusogea karibu na Mungu. Hivi viwango vinatutofautisha, hivi viwango vinatufanya tuweze kujua tofauti, viwango hivi vinatufanya tuweze kutazama Mungu tofauti. Sasa unaweza ukajiassess haraka ukaona kwamba huna sababu ya kuomba rehema, lakini nikwambie wakati wa leo, ukiwa kama binadamu ambao umevaa mwili, binadamu ambao una roho na nafsi na una mwili, kuna namna tu tunakuwa tumemkosea Mungu, na wakati mwingine tumeyatenda mambo ambayo tunaona ni madogo sana, lakini hayo mbele za Mungu yana count sana, yana maana sana mbele za Mungu. Kwa hiyo nikusihi jifunze na ujitengenezee utaratibu wa kumwomba Mungu rehema. Mwambie Mungu akague kila kitu ndani yako, kague kila maeneo, kague kila eneo, kague kwenye roho yako, kague kwenye nafsi yako, kague kwenye mwili wako, kwa sababu roho zetu zinaweza zikamkosea Mungu, nafsi zetu zinaweza zikamkosea Mungu. Watu wengine wanasema kwenye nafsi kuna akili, kuna utashi, kuna masuala ya hisia hapo, hivyo baada ya mwili kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kumwomba Mungu rehema. Pengine sasa nifupishe, nisiwe na maneno mengi sana, nifupishe tuende kwenye namna ya kumwomba Mungu rehema, japo tuende pamoja mimi na wewe kwenye maombi ya kumwomba Mungu rehema ili Mungu aturehemu. Zaburi ya 51 utaendelea kuisoma mwenyewe, lakini nataka tuende kidogo hapa tuseme na Mungu juu ya rehema. E Mungu, uturehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu. Tusamehe Mungu, kwa sababu tunakosea kwa kuwaza, tunakosea kwa kutenda, tunakosea kwa kimaagano ambayo tumeweka, na wakati fulani tumekuwa wepesi kuweka maagano kadhaa kadhaa, lakini hatuyatimizi. Mungu turehemu. Bwana Mungu turehemu, kwa sababu vinywa vyetu vinaweza vikawa vimetumika vibaya, hatuja kuwakilisha vizuri, hatujafanya vizuri. Wakati fulani Mungu tumepishana na utumishi wako, pengine alikuja mtu aliyekuwa uchi hatukumvisha, mwenye njaa hatukumpa chakula. Mungu turehemu. Mungu tusamehe, kwa sababu sisi ni picha yako, sisi ni halisi yako, wewe ni sisi na sisi wewe, unaishi kwetu na sisi tunaishi kwako. Hivyo Mungu, katika hili lazima tutakuwa tumekosea, maana siku nzima pengine tulisema neno lako kwa watu ambao wanakosa kukujua wewe, lakini kwa rehema zako Mungu, siku ya leo Bwana Mungu turehemu, tutakase, tusafishe, kwa sababu wewe ni Mungu urehemuye na kusafisha. Wewe ni Mungu unaleta nafasi ya juu sana. Mungu, ona roho zetu, uzisaidie katika kuelewa, katika kukua, katika kuona, katika kupata mawasiliano sahihi na wewe, maana tunakuabudu wewe